Na taarifa nyingi zinaarifu kwamba Waziri wa Elimu Julius Ogamba amekanusha madai ya kuwepo kwa shule ghushi humu nchini na kudai kwamba tatizo kuhusu shule hizo lilichochewa na shule hizo kuchelewa kuwasilisha ripoti na stakabadhi zinazohitajika ofisini mwake kwa wakati unaofaa. Akizungumza huko Mombasa wakati wa zoezi la ufunguzi wa mtihani wa KCSE eneo la Kisauni, waziri alisema Wizara ya Elimu inaandaa ripoti kuhusu suala la shule bandia kupokea kitita cha fedha na kuwasilishwa rasmi Ijumaa ijayo. Waziri Ogamba ameonya usimamizi wa mitihani ya kitaifa dhidi ya kujihusisha na udanganyifu kwamba adhabu kali zitachukuliwa dhidi yao.
We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. So once we complete this exercise, ladies and gentlemen and members of the media, we will give you the actual data which then you can disseminate to the public.
Na tukisalia katika masuala ya elimu.